Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Kama bado hujasubscribe, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Leo imeandikwa rekodi mpya kwa soka la Tanzania, lakini pia kwa nchi kutoa wawakilishi wawili kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya klabu ya Simba Sports Club kumnyuka Jwaneng Galaxy bao 6-0, mabao ambayo yameipeleka Simba robo fainali kibabe. Mchambuzi wa soka la Tanzania Wilson Oruma, mzee wa Jambia, anasema haoni sababu ya Simba kupongezwa. Simba amefanya wajibu wake kwa Watanzania. Mie pongezi zangu nitatoa kwenye nusu fainali, robo fainali tano za CAF katika misimu 6 ya karibuni. This was just normal routine kwa Simba Sports Club. Robo fainali tano na ile ya CAF Confederation Cup. Katika hizi mara tano, hii ni mara ya tatu Simba Sports Club anamaliza grupu akiwa na pointi 9. Hata hizi 6 Simba Sports Club sio kitu cha kupongezwa. Horoya alichukua 7 juzi juzi hapa. Noti, kuna timu za kupongezwa kufika robo fainali, sio Simba Sports Club. Hayo ni maneno ya mzee wa Jambia Wilson Oruma akisema Simba hatakiwi kupongezwa, hivyo pongezi zake yeye atazitoa mara baada ya Simba kutinga hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe tayari Simba ashatinga hatua ya robo fainali mara 5, lakini klabu ya Dar es Salaam Young Africa imeingia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka mingi. Hii ni historia kwa soka la Tanzania, lakini pia ni historia kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa na Simba ambao wote wawili hii leo wameenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.